Tanzania itoe taarifa rasmi kwa vyombo vya habari kwamba imeahirisha mchezo namba 184 wa ligi kuu ya NBC kati ya Young Africans Sports Club na Simba Sports Club na kwamba utapangiwa tarehe nyingine. Haijawahi kutoa taarifa nyingine yoyote kuhusiana na huo mchezo. Inasemekana kwamba Yanga walituandikia sisi barua na inasemekana sisi tumewajibu. Kwanza kuna taarifa ya Yanga kutuandikia sisi barua ambayo madai yake yanasemekana mojawapo ilikuwa kudai alama tatu, na pili sisi tumewajibu, inasemekana sisi tumewajibu Yanga na kwamba ombi hilo haliwezekani. Yote hayo ni inasemekana. Sisi na Yanga, sisi na Singida Black Stars, JKT Tanzania, unazungumzia KMC, unamzungumzia Azam FC, unamzungumzia Tanzania Prisons, wote hao sisi tunawasiliana nao kila siku, tunaandikiana nao barua na hatuiti vyombo vya habari kuwaambia tumepokea barua ya Tanzania Prisons, wala hatuiti vyombo vya habari kuwaambia tumewajibu Tanzania Prisons. Sisi na wao kuwasiliana ni katika shughuli za uendeshaji wa ligi. Kwa hiyo hizo klabu zenyewe ni bodi. Kwa hiyo sisi na wao kuwasiliana ni kitu chetu cha ndani cha kifamilia. Kama kuna mawasiliano ambayo tunadhani ni lazima yafahamike kwa public, ndipo tunatoa taarifa kwa umma. Sisi na Yanga tuliwasiliana kuhusu kuahirisha mchezo. Sisi na Simba tuliwasiliana kuhusu kuahirisha mchezo, lakini tuliona kuna umuhimu mkubwa wa umma kufahamu juu ya hilo jambo, tukatoa taarifa kwa umma, tukawajulisha na umma kwamba tumeahirisha mchezo. Na tangu tutoe ile taarifa hatujapata kitu kingine cha kusema, hatujapata kitu cha kuwaambia watu, hatuna cha kuwaambia. Ndio maana unaona tumekaa kimya. Siwezi kukaa kimya nisizungumze kabisa na vyombo vya habari, ila nikiulizwa kuhusiana na hilo jambo nawaeleza kwamba bado hatujapata cha kuwaambia. Ugumu tuliokutana nao kupata nafasi ya kufix ule mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma kupatia tarehe, ugumu ambao tulikutana nao ndio ugumu wa kiwango hicho hicho ambao tuko nao sasa hivi wakati tunatafuta sehemu ya kuweka mchezo wa Yanga dhidi ya Simba. Tena inawezekana huu ni pagumu zaidi kwa sababu mchezo huu hata kwa broadcasters wetu, si ndio, ni mchezo maalum, una maandalizi yake. Yaani haiwezekani na wala hujawahi kuona kwa siku za karibuni Simba na Yanga wanacheza saa 1 usiku alafu saa 10 kulikuwa na mchezo wa ligi. Haijawahi kutokea hivyo karibuni. Kwa hiyo mchezo unachezwa siku yake. Kwa hiyo kuna namna tuna watu waendelee kuvuta subira. Kuna mambo yanaendelea katika kuhakikisha tunapata sehemu sahihi ya kuweka huo mchezo uchezwe, watu wa enjoy burudani ambao waliikosa Machi 8.